Miaka 10. Na mimi nimefika mahali nimewafanyia utafiti mpaka naogopa kuwalaumu. Nafikiri mimi ndo napaswa kujilaumu kwa sababu mimi ni miongoni mwa jamii ambao hao polisi wametoka, na wewe ni miongoni mwa hiyo jamii ambao hao polisi wametoka. Kama wewe mama yako au baba yako anauawa, alafu unaambiwa piga kelele, unasema unaogopa. Kama huwezi kutetea damu ya baba yako hata kwa maisha yako, polisi akikukuta na hela akachukua kibabe, anafanya kosa gani? Hivi jamani, tunaelewana? Wazee wangu hapa tunaelewana? Naongea vitu vigumu sana kwa sababu utafiti wangu unaniambia hatuna shida ya chama chetu kupendwa, tuna shida ya uelewa wa watu kujua majukumu yao katika maisha yao ya kila siku. Na hasa mmezoea umaskini, mmezoea umasikini mpaka mmenormalize. Kunormalize, mmehalalisha, mkatengeneza na misemo ya kuipa kampani umaskini. Yaani mmetengeneza misemo ya kutiana moyo kwenye umaskini. Aliyekunyima wewe ndo kaninyima mimi, pumbavu. Aliyeko juu msubiri. Sikiliza, acha uboya, utakaa chini hapo mpaka mafuriko yakukute wewe, mpandie. Ukikosa chakula lakini ukalala, mke mzima, watoto wazima, inshallah mshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, unatakiwa kula bata, ule maisha mazuri. Hakuna aliyekunyima wewe. Yaani mmekuwa masikini mkatafuta misemo ya kutiana moyo. Na ndio maana tukija tukasema nyinyi ni maskini, hamuelewi. Tena mnasema yule Chadema yule Lema anatutukana yule. Nchi ili tuwapate jamii bora ni dhahiri dhahiri sana Chadema tuwe tayari hata kutokupata kura, lakini tuseme ukweli kwamba nyie ni tatizo kabla ya CCM. Nyie ni tatizo. Mwenyekiti wetu yuko ndani mwaka mzima, tutamwombea. Mtamwombea. Natakiwa wasikie maombi na movement. Na Mungu kule mbinguni anauliza wakina Ibrahimu na Musa na Yesu, bwana Lissu bado yuko jela eh. Wananchi wanasemaje? Wamesema watamuombea. Hatuna shida na maombi. Unachukua hatua gani kukataa uonevu mbele ya macho yako? Wakristo mko hapa, sio? Wakati Yesu anataka kuondoka, Yesu, wanafunzi wake walimfuata akina Petro wale. Bwana bro, sasa wewe ukichomoka ukaondoka zako kule juu bwana, ulitupa amri nyingi sana, lakini nyingine tumesahau. Sasa bwana, amri kubwa kuliko zote ni zipi bwana? Bwana tuambie bwana, mshikaji wetu. Yesu akajua watu wanatafuta vyeo, akawaambia upendo, alafu mpende jirani yako kama anavyoipenda nafsi yako. Na msingi wa maendeleo ni utu. Ukiwa na utu utaona huruma watu wakifa. Nchi hii. Kuna siku moja nimemwona Ummy akiwa waziri wa afya Geita, huko Geita, Mwanza Geita. Ameita vyombo vya habari, ilikuwa ni siku ya wakina mama ama siku ya watoto. Anasema nchi hii imepiga hatua. Imepiga hatua mama. Watu ambao vifo vya watoto wachanga vimepungua kutoka idadi hii mpaka idadi hii. Idadi aliyoitoa Ummy ni kama jimbo zima linakufa kila mwaka. Mimi familia yangu inaishi Canada na mimi na makazi Canada. Kwa naenda Canada narudi na hapo. Mtoto mdogo chini ya miaka 15 20 akifa hospitalini chini ya miaka 10 hospitalini, siku wanatoa mwili hospitali nzima, madaktari wanainama, wanashika moyo upande wa kushoto, wanalia kwamba wameshindwa kuokoa maisha ya mtoto mmoja. Maisha ya binadamu Yamepewa thamani. Hapa unapata mimba, mama mjamzito unaenda kujifungua, unalia uchungu, nesi anakujibu nani alikutuma ufanye starehe zako? Naongea uongo? Mimi nilijenga kule Arusha hospitali ya mama na mtoto. Nimejenga hospitali. Nimejenga hospitali kwa kutumia wafadhili nikiwa mbunge. Nimejenga. Na huo hata nasahau kuitaja kwa sababu sio utukufu naotaka. Ila nafurahi kwamba kuna watu wengi wanatibiwa na kutana nao magari. Na chanzo chake kilikuwa ni rafiki yangu, partner wangu, tulikuwa tunafanya biashara, alikuwa Afrika Kusini. Aitwa Haines Kiwia. Mke wake akawa ni mjamzito, akaniomba niende hospitali mimi na mke wangu nimwangalie mke wake. Nikamkuta mke wake amelala kwenye sakafu. Nikasema moyoni hivi, Mungu nisaidie kabla sijafa nijenge hospitali ya mama na mtoto. Na nikiwa mbunge nimejenga hospitali ya mama na mtoto. Sio ya serikali. Hakuna hela ya CCM, sio dili zangu mwenyewe. Piga makofi, mbona mna wivu? Nilikuta kina mama wamelala chini. Tunavyosema kwamba maisha yenu yamekosewa, saa nyingine tunapata shida kufanua, hamjui hata maisha yaliyopatiwa ni yapi. Nasema watoto wetu wanakwenda shule zipi? Hizi za kata hizi, hizi za mama na baba wanakula, Juma na Rosa wanatembea, Alufani anafagia uwanja, Juma anasema wacha kutumia hizo, ndio shule hizo hizo. Watoto wenu wanaenda kukua. Nchi zilizoendelea mtoto anafundishwa. Mimi mtoto wangu hajapita huko. Huko kweli? Hapiti huko. Hapiti huko ngo, hapiti. Huko baba na mama wanakula huko haendi. Alafu eti mtoto akifanya mtihani nasikia baba na mama walikuwa wanafanyaje? A, wanaoga. C, wanacheza. B, wanacheza kitandani. C, wanakula. Alafu eti mtoto akiandika baba na mama walikuwa wanakula, unaitwa shuleni, mtoto wako anapewa na cheti, unaambiwa mtoto wako amefaulu. Amefanyaje? Amegundua kompyuta? Amegundua balbu? Amegundua dawa ya mbu? Amefanyaje? Amepatia jibu baba na mama wanakula. Ama naongea uongo penzi? Si ndio mama zangu penzi eh? Eh? Alafu anamaliza la saba. Anamaliza la saba, hajafundishwa chochote shuleni. Tumesoma huko, hujafundishwa chochote. Anamaliza la saba, anaingia mtaani. Maisha yanaanza kukamata. Anarudi kwenye madaftari apate fomu la maisha. Anakutana baba na mama wanakula. Mtoto anachanganyikiwa. Anawahi bodaboda, anapaki kijiweni. Uongo. Baadaye maisha yanamkandamiza. Hao mnaondoka. Mnaenda kwenye makanisa, mnaenda sasa kuombewa. Tangazo, tangazo, Nabii Boniface Jacob atakuwepo katika viwanja vya Ruaha mjini kukemea nira ya umaskini. Mnajipanga. Mnajipanga, mnaenda na vidumu vya mafuta na mnaenda kuuzwa na maji ya nini? Ya bara. Nyie hapo wote mna namba za manabii, nyie wanawake wote, nyie wote, wote. Wote nyie mna, na kuapia kwa jina la Mungu wote mnayo. Unaambiwa pokea. Pokea utajiri, utakaa muda mrefu wewe. Fanya kazi. Pokea. Pokea wakati serikali inaua biashara ya miwa. Paulo anasema hata nilipokuweko kwenu sikutumia fedha zenu kwa sababu nilifanya kazi yangu, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kazi za mikono yenu zimeuawa na serikali kwa sera mbovu. Unapokea nini? Pokea. Amen. Unaenda home. Wewe msela utakaa. Sasa Kilombero, nafurahi kwamba mnaelewa huku mnacheka, lakini nafikiri naongea mambo ya msingi ambayo yanaingia vizuri.
Wakina mama zangu, mmetupokea vizuri sana leo hapa. Wazee wangu, masela wenzangu, vijana wenzangu, tusaidie nchi.